Ebana, big shout out kwako kwa sababu unatazama Social Buzz this time around. Of course, uwepo popote pale Tanzania unapata tu info zote zenye ujazo. Mimi naitwa John Jackson, msanuaji. Ukiambiwa unitajie wasanii watatu wanaokimbiza sana this time kwenye mziki wa Bongo Flava, kwenye orodha yako pasina shaka kabisa Aslay huwezi kuacha kumtaja mzee wanatamba. Umeona bana, of course kama ulikuwa bado hujasanuka ni kwamba jamaa yupo kwenye msimu wa Tigo Fiesta 2017, kipande fulani cha Mbeya ataumiza, lakini pia kipande fulani cha Songea pia ataumiza. Umeona bana, so wakazi wa Songea na Mbeya, get ready kwa ajili ya Tigo Fiesta 2017. Umeona bana, lakini kwenye mafanikio yoyote yale kuna watu ambao huwa hawapendi wewe kukuona ukiendelea mbele. Umeona bana, wanataka kukuona tu ukiwa chini siku zote. Kama utakumbuka weekend ambayo imepita, Ijumaa of course tulipiga story kuhusu mshikaji wetu Aslay kwamba kuna jamaa ambao hawana nia njema walitaka kuishusha video yake yanatamba kwenye mtandao wa YouTube. Umeona bana, so kiasi ambacho kikamfanya mtu mzima Aslay pamoja na wale watu ambao walikuwa wanamsaidia kwenye swala zima la kuweka mambo sawa. Umeona bana, lazima una umri kati ya miaka 18. Umeona bana, sasa sisi tumepiga story leo na Aslay kutaka kujua hivi alikuwa na beef na wale washikaji, kwamba labda kuna uwezekano kwamba labda hakupakuwa na maelewano mazuri na wale wana, na je anawafahamu, issue ilikuwaje? Huyu hapa leo tunaye Aslay kwenye Social Buzz.
Siwezi kujua kwa nini watu wanataka kufuta akaunti yangu, yani wanataka kufuta ile video kwenye akaunti yangu ya YouTube. Na kwa upande wangu siwezi kujisikia vizuri kwa sababu si kitu kizuri kwa upande wangu, kwa sababu mimi mwenyewe nahangaika natafuta riziki maji ya kusaidia familia yangu, afu mtu anatokea kati tu anataka kuniangusha na kwa sio kitu kizuri. Chengine naweza nikasema kwamba simjui aliyofanya hii kitu ni nani, lakini kwa ushauri wangu upande wake kwamba aangalie tu maisha yanaendaje kwa sasa hivi. Kila mtu anahangaika kutafuta riziki, sio kwa kukaa kubishana au kwa kukaa kubaniana. Hiyo sio kitu kizuri. Mwisho wa siku unalostisha mimi, na unalostisha mimi, unalostisha familia yangu. Hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Na sijui kwa nini watu wanifanyia hivi. Kusema kweli sijui kwa nini watu wanifanyia hivi, na sina bifu na mtu yoyote. Sijui kuwa na bifu na mtu yoyote, zaidi ya kujua mimi nampenda kila mtu. Kwa hiyo labda tu mtu kaamua tu kufanya hivi, sijui anapata nini atakifanya hivi, kwa sababu atachopata yeye ni kuniangusha mimi, sio kuniangusha mimi. Na nini mimi?
Ebana, msanii Tiwa Savage baada ya kupokea tuzo ya Afrima usiku wa Oktoba 8, 2017, tuzo ambazo zilifanyika pale Dallas, Texas, Marekani, na kuweza kuchukua tuzo ya msanii bora wa kike Afrika Magharibi. Na of course alipata nafasi pia ya kuperform kwenye jukwaa moja na mtu mzima Diamond Platnumz kwenye ile ngoma yao ya Fire. Umeona bana. Sasa kwenye performance ya Tiwa Savage, mzazi mwenzake ambaye anaitwa T Bills alionekana kupanda kwenye stage na kuweza kumkumbatia Tiwa Savage. Sasa Tiwa Savage mzee kama alionekana kushangazwa hivi na kile kitendo, kutokana na kwamba awali kulikuwa na stories za wawili hao kwamba hawapo sawa kwenye mahusiano yao. Umeona bana, na kwamba kila mmoja sasa hivi anaishi kwenye nyumba yake tu. So ilikuwa ni kama surprise hivi ambayo jamaa alifanya kwa Tiwa Savage. Hebu pata nafasi kidogo ya kuweza kutazama ilivyokuwa.
You give me love I never see, oh, my love. Your love means so much to me, oh.
Robo skeske, robo skeske. If no be you, then tell me who. Them go sempe, them go sempe. Nobody messing with my boo. Robo skeske, robo skeske. If no be you, then tell me who. Robo skeske, robo yeske. Nobody messing with my boo. I never seen this kind of feeling.
Hivi unafahamu ile ngoma ya Ghetto Langu ya marehemu Ngwea, moja kati ya watu ambao walisababisha verse ya tatu kuwepo alikuwa ni J Mo. Kama ulikuwa hujasanuka basi mimi ndo nakusanua. Sasa ile ngoma ilipaswa iwe na verse mbili tu, lakini J Mo alivyoingia pale studio akaona lile vibe na nini, akaona bana, mbona kama kuna uwezekano wa kuingiza kama verse ya tatu hapa. Umeona bana, so marehemu Ngwea akaamua kumpa go ahead mtu mzima J Mo kwamba aweze kufanya kitu. Ilikuwaje? Huyu hapa leo tunaye J Mo kwenye Social Buzz, Clouds TV baby.
Geto Langu ilivyokuja, mimi niliplay hiyo part. Mimi kwanza ndo nisababisha Geto Langu iwe na verse ya tatu. Geto Langu ikirekodiwa verse mbili, mimi niko studio Bongo Records. Geto Langu ilikuwa ni Ngwea kaja na mshikaji wao mwingine tena Chamber Squad, Chamber Squad fulani, Dodoma Dodoma fulani, ili warekodi sijui wimbo wa pamoja na ule mshikaji. Mwishoni yule jamaa akaridhia Ngwea afanye wimbo peke yake. Kwa hiyo Ngwea akapiga verse mbili za Geto Langu. Tulivyorudi mtaani, Ngwea akaondoka, mimi nikabaki studio. Kwa sababu time hiyo mimi ndo nilikuwa naendelea kuandaa albamu yangu. Kwa hiyo nilikuwa naenda studio like every day. Majani akaniambia, dai nyimbo kali sana, sema fupi. Na jamaa walilipa pesa.
Niambia bwana, unaweza ongea na wa jamaa kama vipi wapige vesi ya tatu hapo kama anayo. Nirudi mtaani tu usiku ule ule nikaenda nikaongea na marehemu. Vipi inakuwaje? Ah bwana, ngoma kali Majani vipi kaile? Nikamwambia jamaa kaielewa kichizi. Yaani hapa alipo anataka arudishe zile hela, na hapo alipo anataka ikiwezekana kama una vesi ya tatu nayo mo. Sasa mimi kwa kuwa sijamzoea yule mchizi, nikajikuta labda atasema itakuwa ndefu sana. Nikamwambia ana noma. Kwa hiyo ikapangwa session nyingine, akaenda akarekodi vesi ya tatu.
E bana, kwa chochote ambacho unahitaji kushare na mimi msanuaji, nipo kwenye Instagram natumia JohnJackson_TZ. Usisahau kabisa kupitia peji zetu za Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Mimi naitwa John Jackson msanuaji.
Orlele.